1. Sijui kama kuna mtu akona Biblia ya Kiswahili atusomee Isaiah 60 verse number 1. Nitasoma kwa Kiingereza, just one verse. The Bible says, "Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you." Arise and shine. Thank you. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. Kwa Kiswahili nasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana asifiwe sana. Ninayehubiri naitwa Lucy, Minister Lucy. Mimi ni mwana katika huduma hii. Bwana asifiwe sana. And I'm very proud to be a daughter in this ministry. And I am one of the big beneficiaries wa huduma hii, na nashukuru Bwana sana kwa sababu ya vile ambavyo amefanya katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Wiki iliyopita nilikuwa ninahubiri mahali Waithaka na nikapeana salamu zenu. Bishop alikuwa anajua mahali niko na nikapeana salamu zenu hata kama mko mmenipatia. Praise the name of the Lord. Na wakanipatia salamu na wakaniambia nikuje. Nilikuwa nahubiri mahali panaitwa CMF Waithaka. Praise the name of Jesus. That weekend nimehubiri mahali kadhaa, but there is one thing yenye nimeona na kuna mahali na kuna kitu ambacho I have been keen to observe. Kama tunaweza angalia Kenya na vile na muondoko ambao unaelekea, huu ni muondoko wa wanarika. Bwana asifiwe sana. Na Bwana kuna kitu ambacho anafanya na wanarika. Na kama hatujajua, last week was it Apostle T was teaching about the Josiah revival. The Josiah revival is there was a man called Josiah, and he became king at 8 years. Praise the name of the Lord. And the Bible says that he revitalized, akabadilisha nchi mzima, mtoto wa miaka 8 akabadilisha nchi mzima, na heshima ya Mungu ikarudishwa pale Israeli. Praise the name of the Lord. Apostle Kimani amekuwa na conference the entire week ya wanarika, ya the climax on Friday ya wanarika. Hapa Dagoretti tumekuwa na mikutano kadhaa ya wanarika, and I think it is climaxing today about the youth in the area. And if you are very keen to observe, kuna kitu ambacho Bwana anafanya na wanarika. Bwana asifiwe sana. Wakati wa Pasaka wakati kwa nafikiria juu ya Pasaka, kuna neno Bwana aliweka katika moyo wangu. Nilikuwa nahubiri mahali kesha Friday, na Bwana akaweka neno fulani katika moyo wangu, na katika yale maneno Yesu alisema ya mwisho, aliangalia wanawake akawaambia, msinililie mimi, lakini mjililie nyinyi na watoto wenu. Praise the name of the Lord. Alikuwa anaangalia wale wanawake ambao walikuwa wanamlilia, kwa sababu yeye alikuwa ashamaliza kazi yake, na sasa alikuwa analipa gharama ili sisi wengine tuweze hatutaanza zero. We are going to be standing on what Jesus has done. Kwa hivyo tukiongea juu ya kupona, tunapona gharama ishalipwa, the bill is already paid. Mimi ni kuingia tena nipate uponyaji. Na nikaambia wale wamama ambao tulikuwa tumekutana Friday, nilikuwa nawaambia kwamba kuna kazi ngumu na kuna kazi nzito ambayo Yesu ilifanya aende msalabani juu ya hiyo kazi. Alisema msinililie mimi, kwa sababu mimi nimefanya kazi. Mpaka mama yake alikuwa anamwambia, mimi nimeshamaliza kazi ambayo Yesu Bwana alinipatia, lakini mjililie nyinyi na watoto wenu, kwa sababu kizazi hiki kinapitia mambo makubwa na mazito hata kuliko sisi. Praise the name of the Lord. Wakati wa mambo ambayo yanaendelea, uovu unaendelea. No, everything is very accessible. Na kwa hivyo alikuwa anaambia wale wa mama, kwa sababu kuna shetani, let me not go so much on that side. And so there is an assignment kwa kila mama kuombea watoto wake. Praise the name of the Lord. There is an assignment kwa kila baba kufunza watoto. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu, Mungu aliambia Ibrahimu akamwambia kwamba mimi najua utawafunza watoto wako. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ni jukumu letu wakati wa mama tunapiga magoti na kubembeleza Mungu kwa sababu ya watoto wetu. Wanaume nao wanafunza watoto wetu. We are going to bring up a generation ambayo haitaweza kutingizika.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo, and now today I want to speak to the youth very briefly. And there is a place where Bwana anasema kwamba mahali tumesoma ni kwamba we arise and shine. There is an assignment baba yako atakufundisha na mama yako atakuombea, lakini kuna mahali pako there is a place for you to act. Praise the name of the Lord. Kuna mahali pako pa kufanyia kazi. Na ina kazi ya kuna wakati Bwana anasema inuka, he's talking about you yes, encourage yourself, give yourself strength, rise above the situations that are around. Praise the name of the Lord. Kuinuka inahitaji some energy. Kuinuka inahitaji kulala na kukaa chini ni rahisi sana. Lakini wakati nasema nitainuka, nitaenda, nitafanya kitu, I am actually strengthening myself. I am engaging myself. Kwa hivyo sio maombi tu ya mama yangu itanisimamisha, si mafundisho ya baba yangu peke yake itanisimamisha, hata mimi nitajituma. Bwana asifiwe sana. Youth tutasema amen kwa sababu mliniambia nikuje niongee. Tutajituma. Bwana asifiwe sana. We are going to arise because wokovu wa mama wangu ya mama yangu hautanisimamisha. Kuna mahali, kuna mambo ambayo mama yangu hakupitia ambayo napitia. Kwa miaka zetu hatukuwa na internet na access kubwa sana ya hizi vitu. Praise the name of the Lord. Sasa shetani anawatafuta kwa njia yoyote ile. Ile yenye mama yangu haelewi, mimi mwenyewe nitajitafutia. Ile yenye baba yangu hajanifunza, mimi mwenyewe nitajitafutia. And so the Bible says, arise and shine. You do not shine when you're seated. You shine when you decide and make up your mind to arise. Praise the name of the Lord. And kwa hivyo Bwana kwa wakati anatuambia tuinuke, Isaiah 52 verse number 1 inasema kwamba awake and put on your strength. Praise the name. Awake, inuka, toka kwa kitanda. Kila asubuhi there is a very nice girl teenager in my house. And this girl, unaweza kuita sema, nimesikia. You know, like nimekuita, and there is the work of my mother. Ukira uthiĩ cukuru, wake up and go to school. Aseme, nimesikia. And then 5 minutes later, mtu bado ako kwa kitanda. Praise the name of the Lord. So the decision for her to wake up is not mine. It is hers. It is her decision to decide. Nimeitwa ndio, nimeombewa ndio, nimefunzwa ndio, lakini ni decision yangu kusema nitafanya. Naweza kuita na akose kuamka. Bwana asifiwe sana. Naweza kubembeleza na aseme sitaamuka saa hii, na naweza lala another 3 hours. Praise the name of the Lord. But until she has decided to wake up. And so God, the Bible says, Isaiah anasema, rise up, like wake awake and put on your strength. And he's talking to Zion, clothe yourself with strength, because life and everything else that you're going to be doing itahitaji nguvu fulani. Na hii nguvu, the biggest thing I can be able to do ni kukupatia chakula. Bwana asifiwe sana. Nitakupikia, nitafanya ile mambo mengine, lakini wewe kujituma siwezi kusukuma. Praise the name of the Lord. Last week kuna wakati nilikuwa nasikiza Prophetess Winnie na alikuwa anasema kutafika mahali wewe mwenyewe ujishike hapa nyuma ujisukume, kwa sababu the world and everything else is not going to be encouraging you. Praise the name of the Lord. I was asking the Lord, hii kizazi kitainuka aje? Hii kizazi kitainuka aje? And the things that are going on around us. Whether the preachers that are on TV, wenye wana vituko na sarakasi kwa TV, and the Lord told me, Samuel still became the mightiest prophet. Praise the name of the Lord. Hata Samuel, he had all the bad examples. Praise the name of the Lord. Eli alikuwa yeye ni hata hakuangi huko. The Bible says he was fat. And actually hata wakati alianguka, alianguka akakufa kwa sababu ya uzito wake. Hakuna kitu kubwa alikuwa anafanya. Hata mama akikuja kuomba na kulilia anataka mtoto, Eli alikuwa huyo mama ni mlevi. Hata discernment ilikuwa imeenda. Bwana asifiwe sana. The other pastors, the sons of Eli, Hophni and Phinehas, they were sleeping around with prostitutes and everything. So Eli, no, Samuel did not, hakuwa na example. Hakuwa na mtu wa kumfunza, hakuwa na mtu wa kumsukuma, lakini Eli, no, Samuel became the mightiest prophet hata kukiwa hivyo. Praise the name of the Lord. So don't tell me kwa sababu baba yako ni mlevi na mama yako is absent, you cannot become. You can become because there is a God up there and there is a decision that I can make. I will not be like my mother. I will not be like my father. I will be better than them. Praise the name of the Lord. And so every one of us, we have no excuse. Praise the name of the Lord. Samuel hakuwa na excuse, hakuwa na mtu wa kumfunza by the way. Mama yake alimpeana Kanisani. Kwa hivyo devotion za asubuhi za nyumbani hata hakuangi hapo. Mwenye ameachiwa na yeye, Biblia inasema kwamba alikuwa anakaa pale kwa mlango. Hofni na Finehas kazi yao ni wanawake na kukula nyama nononono. Bwana asifiwe sana. But the Bible says that Samuel alikuwa analala pale hekaluni. Yeye mwenyewe alijijenga. Bwana asifiwe sana. Wakati Apostle Kimani alikuja hapa, he said a word that was actually supposed to speak to Dagoretti. Alisema Dagoretti mtajengwa na mtajengeka. Praise the name of the Lord. And I told myself that is my word. Nitajengwa na Mungu na nitajengeka. Hata kama situations haziruhusu, I will encourage myself and I will stand. Praise the name of the Lord. Jonah 1 verse number 6. Biblia inasema Jonah 1. I'm going very fast because of our time. Jonah 1 verse number 6. Jonah ametumwa na Mungu na akadecide sasa huko mimi sitaenda kwenye Mungu anatumana kwa sababu ni kugumu. Si kuna watu ambao tunajua ni wanarika na wametumwa kwa ministry. Praise the name of the Lord. Ama wametumwa kwenye akuwe assistant wa bishop ama afanye kazi ya kanisa na akasema mimi I wanted to be a financier. Praise the name of God. Kwa sababu financial pesa itaingia kwangu nikipeanaga. You know, there are places that God has called us and they are not very comfortable. I know our teacher knows that when you've been called in ministry, it is not a very comfortable place. Si mahali pesa zinapita pitanga by the way. Si mahali kuna encouragement mingi and pastors are not really encouraged. You know, we encourage everyone else but sisi tunaachiwanga Mungu. Kuna mtu aliniambia sisi tunasikianga Mungu. But you know, like, so they don't need to pray for me kwa sababu unajisikilianga Mungu. Praise the name of the Lord. It is the most difficult thing to hear God for yourself. You know, we know that. To hear God for yourself. But I have trained myself to do that. Now, Jonah, Biblia inasema kwamba ametumwa na Mungu na ameona ile kazi imetumwa ni ngumu. Nineveh, they do not deserve to be healed and to be saved. But the Bible says, verse number 6, the Bible says, the captain went to him. Jonah mpaka amelala kwa meli. Na amekataa kwenda kwa ministry, amekataa kwenda kwa ile kazi Bwana amemtuma. Biblia inasema kwamba ati yule captain akaenda kwake akamwambia, how can you sleep? Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio swali nilikuja kuuliza wanarika. Mambo kama yako hivyo vile yako. Na shetani sasa hivi kama he is digital and everything else. You know, like he's digital compliant. He knows every single thing. He is really updated. Na anakimbizana na watoto wetu kama kitu kingine. And now the Bible says that yule captain akauliza Jonah, unaweza lala aje? How can you sleep at a time like this when the devil is everywhere? Unaenda kuangalia hata nini, kuna wakati I think I said here, unaenda ku Google wimbo wa Ruth wa Moyo, kitu yenye inatokea kwanza ni msichana matiti yote iko nje na kabuka amefika hapo unashinda Ruth wa Moyo na you know, like then whatever. The devil is marketing his business too much. Even when our youth, they don't want to do things, zinajiletanga tu. Mtu ana advertise taya ya gari na yule ana advertise taya ya gari na kanguo kamefika hapa. And so even if you don't want to sin, it is too common. It is out there. Praise the name of the Lord. And the things that we are watoto wetu they are exposed to, they are too much. At 7 years, 5 years, the things they know. Hata wewe mwenyewe unaangalia unasema, "Oi mwadhani, I don't know how to take in this." And now Jonah is asked, unaweza lala aje? Wacha mama yako alale. Praise the name. Wacha hao wazazi walale. But you, the young people, how can you sleep when things are this bad? Praise the name of the Lord. When things are this bad, I realized I went to a certain church. Na ni vizuri kukuwa na missionary kama mimi. If I went to a certain church, naendanga nataka information. I went to a certain church na nika realize youth wanakuanga church 7, they have their service from 7 to 9. And the church was full completely mpaka huko nyuma. Wakati sasa main service inaanza, wote sasa wanakuja pande hii. Lakini hawatakuja pande hii kwa sababu huku tena pia kumejaa. Wanaenda kukaa na huko juu. And I realized these young people, hakuna mtoto unatayarisha asubuhi. Si ndio? Hakuna vitu, you know, there's really nothing much you're doing in the morning. Why wouldn't you be in church at 7? Why wouldn't you be in church at 8? Praise the name of the Lord. And then this is what Jonah is being asked. How can you sleep? How can you sleep when these are this bad? Meli inapigwa kila mahali na mambo zinafanyika and everything and all this rubbish and everything that the devil is doing, ana target wanarika, ana target wazazi wetu because they have the time and they have the energy. Praise the name of the Lord. And now Jonah is asked, wewe ndio umebeba nini, umebeba revival. Wewe ndio umebeba kupona.
Na umelala. And now captain, hata si wa kanisa captain, anamuuliza hata kama wewe ni mwenda wazimu. Mna hii meli inapigwa kila mahali, unaweza aje lala? Siulize mwanarika mwenye ako karibu, unawezaje lala? Wamama, mama akilala na unalala. Praise the name of the Lord. And you say, how can you sleep? Get up and call on your God. Praise the name of the Lord. We are the ones that are carrying the next generation. Praise the name of the Lord. The next generation is going to be saved by us. Nimewaambia kama Samueli, hata kama mama yako hakujifunza, si kuna internet, si kuna YouTube, train yourself. Praise the name of the Lord. Hata kama baba yako hakukufunza neno, si unaweza angalia Apostle Kimani na Apostle T na Bishop Sami na wengine na wengine. Train yourself. How can you sleep? We have no excuse. Bwana asifiwe sana. Hatuna sababu yoyote ya kusema kwamba hatuwezi fanya. The Bible says that perhaps your God will consider. Bwana asifiwe sana. The youth must make a decision to arise. Praise the name of the Lord. Uliza hawa mama wenye wamezaa. Ukiwa na mtoto, ukishazaa mtoto, hiyo automatically umepatiwa break ya miezi kadhaa, huwezi enda kesha, huwezi enda crusade, huwezi enda kula tu mambo yenye utafanya. Bwana asifiwe sana. Right now when the children are not here yet, we need to invest, because the Bible says you cast your bread into the waters, you will find it after many days. Wengine tunakulia ile kazi tulifanya miaka kadhaa. Bwana asifiwe sana. Wengine tunakulia hiyo miaka. There's a time I was working and I was able to do a few things. Na hata wakati mambo yanaharibika sana, kuna tunyumba tuwili tutatu nilikuwa nimejenga. Kwa hivyo sasa wakati mambo ni mabaya, nakulia ile kazi nilifanya katika ujana wangu. Praise the name of the Lord. So you have a store. Like the Bible says, na Biblia inasema kwamba Daudi akasema, I will seek God early. Nitamtafuta Mungu mapema. Bwana asifiwe sana. Wakati kuna nguvu, wakati naweza jituma, wakati naweza enda kusina niende kesha, kwa sababu hakuna sahi, hakuna mambo mingi ambayo inanizuia. I can seek because you will need that energy next week. Wakati uko maternity, na wacha niongee juu mimi ni mama. Wakati uko maternity and you really looking for scriptures, na unakuwa mtoto sijui amekaa vibaya na pressure imepanda na sukari imefanya nini, kile kiko ndani ndio kitakuokoa. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho umeweka ndani. Biblia inasema kwamba usaidizi wako, this one we have just sung, that your help is from within you. Praise the name of the Lord. Tunakutana wakati kumekauka, tukikosa kazi. Si ni tule tuseme sisi tuliweka ndio tunatusema. Imagine when you were young and you never kept anything, utalia miaka yako ya uzee. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kuna kuanga na malipo ya uzee. Ama inaitwaje NSSF? Even the government know. How wouldn't you not know? Praise the name of the Lord. That the other years are going to be carried by this year. And so the Jonah is being asked, how can you sleep? Hata kama sasa sema kitu kingine tumeshamaliza. Unaweza aje lala? Mama yako alale na wewe ulale. It's the battery, please. Like mama yako alale na wewe ulale. Umeuliza mwanarika mwenye ako karibu na wewe, unaweza aje lala? How can you sleep? At a time like this, ni kubaya, meli inapigwa na kitu yenye inatafutwa, Mungu na shetani wote wanatafuta huyu jamaa mmoja. Shetani anatafuta amalize na Mungu anamtafuta amrudishe kwenye kazi yake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hii meli na hema itapigwa pande zote. Bwana asifiwe sana. Because the person who is being looked for ni wewe. Kwa hivyo the media and everything else is looking for the youth. Praise the name of the Lord. But there's also another announcement. God is looking for the youth. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho Mungu atamwaga roho yake. Look at how many verses speak about the youth. Mungu atamwaga roho wake kwenye watu wote, na watoto wenu watatabiri, vijana wenu watafanya, because now God is looking for the people who have the energy. Praise the name of the Lord. Who have the energy and who have invested in God. And so Timothy is told by Paul that fight the good fight. In Timothy 1, is it First Timothy or Second Timothy? Kindly check for me. Fight the good fight based on the prophetic word, based on what God has said. Fight the good fight. Kuna mambo mengi ambayo Bwana ametunenea. Praise the name of the Lord. Ningekuwa kama niko kwa praise and worship team, ningekuwa na thing, kwa sababu Bishop alisimama hapa akasema Bwana alimuonyesha kanisa kubwa, na wakati praise and worship team walikuwa wanaimba na walikuwa wanafanya mambo yao, walikuwa watu wanapona. Praise the name of the Lord. I think every person in the praise and worship team ought to have a prayer that it is going to be me that you're using. Praise the name of the Lord. So Paul is telling Timothy that fight the good fight, wage war, fight the good fight of faith, take hold of the eternal life to which you are called when you made your confession and in the presence confession in the presence of many witnesses. 18. I am looking for 18. In the presence of many witnesses. Verse number 18 inasema, I should think it should be 2 Timothy. I'm sorry, it is my business, but Paul is telling Pete, 2 Timothy. Let's go to 2 Timothy kindly. Not 6. 2 Timothy 1:18. Either 2 Timothy or 1 Timothy 1:18. Sorry, Lydia, ni mimi nime 1:18. All right, it is 1:18. The Bible says that Timothy, my son, I'm giving you this command in keeping with the prophecies once made about you, so that by recalling them you may fight the fight well. This one Timothy, Paul alikuwa yeye ndiye baba wa kiroho wa Timothy. Na naambia Timothy kwamba najua mama yako Eunice na najua your mother Eunice and your grandmother were people of God and their people, they were intercessors. That I know. But kuna maneno ambayo yamenenwa juu ya maisha yako. Kuna mambo ambayo Bwana alisema kukuhusu. So Paul anaambia Timothy, mimi siwezi kupigania vita vyako. Mimi kama nitapigana vita, nitapigana vita vyangu. Lakini sasa anamwambia Timothy, mwanangu, fight the good fight. This is a command. Kuna maneno ambayo Bwana amenena. Vile nilikuwa nasema kwamba the praise and worship team, kuna maneno ambayo yamenenwa na kila mmoja amesikia. Kwa hivyo hilo neno lichukue, kwa sababu ni unabii ambao umenenwa katika maisha yetu. Na Bwana ametuambia kwamba hili kanisa litakuwa ni kubwa. Mambo ambayo yatafanya katika mahali hapa, tutatembea kwa miujiza and signs and wonders. And so we take the word of prophecy and make and fight a good fight with them. Pigania na hiyo maneno. Bwana asifiwe sana. Sema mimi nitakuwa, hata kama kuna mambo ambayo yanakuvuta chini, hata kama kuna mambo mengi yanakuvuta chini, Biblia inasema kwamba inuka na ujitie nguvu. Praise the name of the Lord and fight the good fight. This is what Paul is telling Timothy. Fai mambo si ya kupewa kama umelala. Bwana asifiwe sana. These things are not given to those people who are asleep. These things are given to the people who are going to arise and fight. Praise the name of the Lord. Because victory is for those who go to battle. Bwana asifiwe sana. And so we will take the word of prophecy concerning our lives. Ile mambo Bwana amesema kwa unabii na katika Biblia, na tutapigana na haya mambo. Si Bwana ulisema kwa masikio yangu, umenena katika Biblia na kwamba tutafanyika. Kwa hivyo ninainuka na nitapigana kwa sababu kuna neno liko juu yangu. Praise the name of the Lord. Peter, the Bible says, the Bible says in the book of 2 Peter 1:19, the Bible, let us not go there. The Bible says that we have a prophetic word. We have a most sure word. Kuna neno la hakika. Bwana asifiwe sana. Hata kama hatutaamini yenye bishop ametuambia na yenye Lucy alikuja hapa akasema na yenye nabii fulani atasema, we have the most sure word, which is the Bible. Biblia inasema katika siku za mwisho nitamwaga roho wangu. Bwana asifiwe sana. Na watoto wenyu watatabiri na vijana wenyu wataona ndoto. Hiyo mambo, then use the word and fight the good fight. Sema mimi nitakuwa. Praise the name of the Lord. Paul anaambia Timothy that be an example. Be an example in life, in faith, in everything that you do. You be an example. Tunaweza inuka. Bwana asifiwe sana. Tunaweza inuka. We can stand and we can wage war because there is an instruction from God for us to wage war. Kuna wakati, mom, there's a time nilikuwa naambia Mungu, mimi Mungu najua utanitumia. You are going to really use me. I'm going to go to nations and preach the gospel and everything else. And the Lord asked me, maũndũ mau matikagwo nĩ arũme.
Thong. And I was like, all right, I know. And then I'm praying and telling the Lord, nataka kuwa kama Kathryn Kuhlman. Nataka kuwa this. And the Lord told me, wale agima wako bali, ugeciria maundu mekagwo ũguo. And this is what the Lord is saying. That like ukule tu chini na ukae chini na ukae kwa Netflix na Mungu akutumie. Na next time ukuja hapo useme receive na watu wapokee, wata receive Netflix. Praise the name of the Lord. But if it is for signs and wonders and the presence of the Lord, you have to stay with him. Na kukaa na Mungu ni vita. Bwana asifiwe sana. Ni vita kutoka kwa shetani na vita kutoka kwa mwili wako. Hapo ndio sasa ataanza kusema, oh, mamisi hakuna hii. Mwingine aanza kusema hakuna hii. Mwili wako aanze kukwambia nasikia njaa. Because it is a fight to stay with God. Amen. And so Paul anaambia kijana wake Timothy, pigana vita. Kuna neno juu yako. Bwana asifiwe sana. Sio ambie jirani yako kuna neno juu yako. Pigana vita na ile neno. Bwana asifiwe sana. Pigana ile vita na ile neno, kwa sababu hii maneno haitakuwa tu. It is not going to be automatic. We have to send ourselves and fight the good fight that the Lord has sent us to. Praise the name of Jesus. Because we carry a different spirit. We carry a different spirit. We carry a different God. Amen. I'm just going to say 5 things and then I am done. Now, when we are waging war, it means that maintain a state of fight. Maintain, it is not just a one-time fight, but we maintain a state. Oh, ujue uko kwa vita constantly. Praise the name of the Lord. We are fighting constantly because the devil is out to get us out. Shetani amejipeana na anafanya kila kitu kujipeana. I said arise ni kuinuka. Emerge, begin something, start something. You have received the word and so run with the word. Kimbia na ile neno ambayo umepatiwa. Bwana asifiwe sana. It is not for us to sit down. Ni tuinuke na tuendelee na tuendelee. When we are shining, when we say that arise and shine, let's go to back to Isaiah. Arise and shine is ukiinuka ndio utaweza kumanifest ile mwangaza iko ndani yako. Amen.
Amen.
Praise the name of Jesus. So number one, how do we arise and how do we arise for us to be able to manifest hii mwangaza ambayo iko ndani yetu? Number one, we engage in prayer. That is what Timothy is saying. Praise the name of the Lord. That is what the Bible says in the book of Timothy, that wage war. Waging war, we wage war in prayer. That is the first thing. How do we wage war? That is what I'm talking about. Tutapigana aje ili tuweze kuinuka. Number one, activate the divine connection. Wakati tunaomba na tunanena na Mungu, tunajishikanisha na mwenye nguvu zote. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu binadamu ni dhaifu. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Isaiah that kwamba hata wanarika wanaweza kukosa nguvu. Even the young men faint. Amen. So how do I maintain a state of war? How do I maintain state ya kupigana na victory? Because victory depends on how many, victory depends on how prepared I am and how strong I am. That is how about victory. And so for me to be able to be constantly maintaining, naweza kusimama na nipigane hizi vita, ni kwa sababu connection yangu na mwenye nguvu zote iko sawa. Bwana asifiwe sana. Na connection yako na mwenye nguvu zote inatokana na maombi. Bwana asifiwe sana. I know young people that when we start talking prayer, it is a very boring topic. But it is the only way you will stand. Praise the name of the Lord. Na kama kupona kwangu ni lazima nikunywe malaria, ile malaria kweli. Si tukunywe hii malaria kweli. Praise the name of the Lord. And then you're going to find out that staying with God is easy when we are actually giving ourselves to Him. Amen. God is not a bad God. He is a good God. And He is inviting you to His presence. Akutie nguvu ya kusimama. Bwana asifiwe sana. So ambia jirani yako, activate divine connection. Hapo tu ndio tutapata nguvu. Ongeanga na mwenye nguvu. Kama nataka tu pesa fulani na kama nataka pesa, kwa sababu kuna mambo fulani nimejifunza ya parenting, nikajiambia na ni kama nitaenda kwa kando niongee na mama Muyore, kuna tu mambo ningependa kuuliza, kwa sababu namba 1 Biblia inasema kwamba that look to your mother Sarah. Angalia ule mwenye ako mbele yako vile amefanya mambo, ili niweze kuavoid mambo yenye amefanya makosa na niweze kuchukua yenye amefanya sawa. Praise the name of the Lord. Ndio maana Biblia inakuambia angalia mama yako Sara na angalia baba yako Ibrahim, ili tuweze kuvuna na tuweze kupata kutoka kwao yale mambo ilifanya wasimame. Praise the Lord. Hata mimi ningependa kuongea In 20 years from now, niseme mtoto wangu fulani anafanya hilo, anafanya airport. Now praise the name of the Lord. I can get from her her wisdom. Na ile kitu yenye amelilia. This is what Ruth was told. Ruth aliambiwa hawa watu washalima na ni wakati wa kuvuna, enda nyuma yao. Vuna nao. Bwana asifiwe sana. Wakiangusha, na ilikuwa ni sheria ya Israeli, wakivuna mnaachia masikini. Kwa hivyo si lazima huyu masikini aende kwa shamba akalime na akafanye mambo yote yamefanywa na Boaz. Na wakati anaenda Boaz akikula nyama na akikula chapati, hata kwa masikini kutakula chapati, kwa sababu kuna mwenye alifanya kazi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba we are taking instruction. Paul and Timothy does not have to go through what Paul has gone through, kwa sababu Paul amelipa gharama. Bwana asifiwe sana. Youth, it is our time to actually look who is your Paul and who is your Naomi. Bwana asifiwe sana. Ruth, you don't have to go through what Naomi has gone through. You can learn from Naomi. Praise the Lord. Get someone. The Bible says, with many counselors, the plan without counselors, plans fail. That is Proverbs 15, verse number 22. Without counselors, plans fail. Without mtu mwenye anakushika mkono. Proverbs, Biblia inasema kwamba ni Solomon alikuwa anaambia kijana yake, kijana yangu nisikie na usikie pia mashauri ya mama yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna mambo ambayo wanajua, hata kama kwa miaka 62 kuna mambo alikuwa anajua. Amen. I'm already saying too many things. So number one, I have said connect yourself. Let me now align what I'm saying. Number one, connect yourself with the source of strength. Activate relationship yako na Mungu. Kuwa mwenye unasimama kwenye malango ya maisha yako. Don't let your life be dictated by friends. Don't let your life ikuwe dictated na watu na circumstances. Na kwa sababu mama yako alikuwa mlevi, lazima ukuwe mlevi. Simama kwa malango ya maisha yako and decide, hii nitaruhusu na hii sitaruhusu. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba that anaelewa kuna watu ambao Bwana anapatia nguvu wenye wanasimama kwenye malango. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. God gives strength to the people who are standing at the door to turn back the enemy. So number one, we have said prayer. Si ndio? Take charge of your life. Decide nitachukua hii, sitachukua hii. We don't have to take every crap that comes from hell. Si lazima ukule kila chakula ambayo inawekwa kwa meza yako. And I'm not saying that literally. That kila kitu kikuja you take in. So movie fulani lazima everything that people are giving. Mhubiri fulani ametoka kwenye ametoka na anakuja kutupatia vitu zenye si za kiungu, we take in. We don't have to take in everything. Decide for your life, I'm taking charge of my life.
Amen.
And I will let in what I want to let in, and I will stop whatever I want to stop in. Do not be driven by others, regardless of who they are. Amen. Engage and be present in your life. Decide, I will not get married because I got pregnant. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Kuna watu ambao our marriage was decided by the fact that we got pregnant before time. And so tukajipata kwa ile boma kwa sababu tulikuwa na mimba ya ile boma. Bwana asifiwe sana. Sisi tusimame kwenye malango ya maisha yetu and decide I will get married to the choice of God in my life. I will not be driven by sin or by my body. Na kuna hiyo, and it is possible for us to stand with God and decide I will do that which God wants me to do. Praise the name of the Lord. And so do not be driven. Tusipelekwe na vitu kwa sababu kila mtu na kila mtu anafanya lile jambo. Samuel nimesema kwamba hakufanya mambo yenye Hofni na Finehas walikuwa wanafanya, na alikuwa kwa ile nyumba na baba yao alikuwa mmoja. Tunaweza decide I will be different. Amen. Na how I will be different ni kwa sababu na engage. Number two, do not keep quiet. Do not keep quiet. Kuna mambo ambayo inafanyika katika dunia hii, na kwa sababu hatujinenei, kila kitu yenye inasemwa it just works in our lives. Mama yako akikuita ng'ombe unasema unanyamaza. No, mwingine akikuita wewe sijui ni majina magumu magumu. Kwanza wakilewa wanatuitanga zile mzito mzito, unanyamaza. It is your, ni your life yako. Jinenee. Mimi nimesema mimi sio hiyo. Mimi ni I am the blessed of the Lord. I am a blessing. Mama yangu akikuita bure, sema mimi si bure. Mimi nimenunuliwa kwa damu ya gharama. Praise the name of the Lord. You know, you learn to speak to yourself. And how do you learn to speak to yourself? By studying and staying with the word of God. Let the word of God be so rich in your life that kitu kikisemwa, I'm going to try.
The Lord gave me a word to the pastor that I had gone to that church. And the Lord, and this word was quite sensitive. Na nikamwambia huyu pastor, maisha yako imewekwa mipaka. Kuna mahali mawe imeshaisha, it has been decided. Na imedecidiwa na watu wa kwenu. Na kwamba hautafika miaka fulani. Na nikamwambia, na akaniambia, by the way, next year ni birthday yangu. Hiyo miaka umesema ni birthday yangu. But when I'm speaking to her, she said, and I was telling her there was going to be a cancer or something in her stomach. She right there and then alisema hiyo cancer ile kajishikilia kwa ukuta ama kwa miti, si kwa mwili yangu. She spoke out. And so she does not have to take in everything that has been said. Praise the name of. And I was so encouraged. If all of us are like that, nitachukua yenye nataka kuchukua. You will not force me to eat what I do not want to eat. Praise the name of the Lord. Lakini kama huna chakula, utakula kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Kama hatuna neno, tutasikia chochote na tutaamini chochote. Na kwa hivyo tutapotoshwa. Now, but I'm saying this because we might be getting the right food here, but in the TV there is a lot of nonsense that is going on. Huko nje kuna manabii wanasema mambo zenye hazina miguu, lakini kama hauna neno, hauna kitu cha kunena, hauna kitu cha kujinenea. Kwa hivyo chochote kinapeanwa unachukua. Praise the name of the Lord. Ni ukitaka, there is a time, let me tell you something, and my daughter is here. Akiwa nursery, alienda akaiba sausage shule. Mimi ni yule mama napikanga ngwashe nini nini for breakfast. Hajaiona sausage. Na si ati siwezi afford. But you see, there is, I thought I'm doing well. Akaenda akaiba sausage kwa class. I'm sorry, my dear. So when I was told by the teacher, nikamuita. Sijui kama nilifanya vizuri, ndio maana nimesema nitakuona kando. Nikamuita, nikamuuliza, mama, sausage moja. Nikashika mkono, tukaenda mpaka Nakumatt. Nikanunua paketi hizi mbili za sausage. Zinakuwa ngapi? 20 20 ama 24? 48. Nilipika zote. Kamwambia kaa hapa, okore ya siote. We will eat everything. Hii ni aibu mimi sitaki kwangu tena. She ate and cried and ate and cried. And for the next one month I made sure kila siku anabeba sausage. Sitaki hizi aibu ndogo ndogo. Praise the name of the Lord. You know, because kama ameshiba hatakuwa na tamaa ya kuchukua ingine. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako, make sure umeshiba. Ukishiba you're not going to be served anything. Hautakula chochote kile. Praise the name. Na hizo sausage zikiwekwa utaziwekwa sumu na mtoto wangu anataka. Bwana asifiwe sana. Si ushibishe wako kwa nyumba yako. Si tujae neno la Mungu ndani yetu. Kwa hivyo hii upuzi yenye tunapewa si lazima tuchukue kwa sababu nimeshiba. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor, shiba. Kaa chini na Mungu, kula neno. Bwana asifiwe sana. Ukishajaa neno, hii upuzi haina mahali pa kukaa. Amen. The reason why we are being deceived by the enemy is because we are empty inside. Bwana asifiwe sana. Shamba lako kama hautalima, kenye kitamea ndio utavuna. Praise the name of. Kama hutalima upande, udecide mimi kwangu napanda mahindi. Kama kutamea magugu, hiyo ndio utavuna. Praise the name of the Lord. Mwambie jirani yako, panda shamba lako. Amen. Make sure yours is full. Kwa sababu shetani, Biblia inasema kwamba shetani huja wakati walilala. Tuliongea juu ya kulala. Wakati walilala, shetani alikuja usiku akapanda magugu. If kama hautapanda na hata ukipanda ukilala, yeah, the enemy is going to come and plant things. The things that happen to us when we are asleep. Upuzi yote ya shetani, mara unalala usijui ukikimbizwa na nani, mara uko standard 3 tena, umerudi ni mtihani unafanya. Ile upuzi yote shetani analeta. Kama if my spirit is full, there is no place. Nitainuka na nitaikemea. So we say, do not keep quiet. You don't have to take everything you serve. Praise the name of the Lord. You don't have to take everything you serve. Take whatever is right for you. Take whatever you need and reject the rest. The Bible says that we tusikatae unabii, lakini si unabii zote. Kaa chini na neno, kwa sababu niko na neno. Ukisimama hapo niambie Lucy, Mungu amesema atakuua next week, mimi nitasimama tu niseme sitakufa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu neno limesema nitaishi ili nimtukuze Bwana. Praise the name of. So I don't have to take everything that you serve. The reason why tunapotea ni kwa sababu mtoto wako akitaka asiende kwa jirani kuomba chakula, patia chakula kwako. Amen. Number 4, number 3, activate, get help. Tumesema number 1, connection na Mungu, which is prayer. Number 2, don't keep quiet. Number 3, get help. Kuna msaada. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba tumepatiwa Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu, Na kwamba kuna male activate the ministry of angels. They were sent Hebrews 4:1. Sorry, Hebrews 1:14. Biblia inasema kwamba that some entertained angels, they are ministering angels. They wametumwa, malaika wametumwa watusaidie. Tafuta msaada. Bwana asifiwe sana. Kama hauna uwezo wa kufanya kile kitu, kuna mwenye amepatiwa neema. Amen. Kuna mtu amepatiwa neema. Mimi siwezi funza kama our teacher here. And so I take from her grace and she takes from my grace. Get help. You are not usikuwe fika kwa ya that mimi nakuanga peke yangu, mimi ninajilisha, najikuza, mimi najiombeanga, najiimbia, nafanya kila kitu. You will need help. Praise the name of the Lord. The Bible says two are better than one. Amen. Even hata kwa kitanda, that is what the Bible says. Even when they sleep, they keep each other warm. Bwana asifiwe sana. Utakufa na baridi kama utakuwa peke yako. And I'm not meaning that literally. Wanarika. Praise the name of the Lord. What I am meaning is you need someone to walk with. You need someone to encourage you. You need someone to go with you. Seek help. Esther was advised by Mordecai. Enda kwa you never know kama umezaliwa kwa wakati kama huu ili uweze kufanya kitu. And the Bible says Esther as a young woman, she arose because she had advice. Na Ruth mwenye tumeongea juu yake, Biblia inasema kwamba Naomi ndiye alimwambia, kairetu wethambe, wihake mafuta, jipake mafuta, enda kwa miguu ya Boaz, lala hapo. Kuna watu watakaokusaidia. These people have gone through life and they've gone through things and they can tell you usio mwanake ona itare mwana usio utie kwa muratwarana, hakuna mahali mnapelekana, kwa sababu we have been there. Kuna wakati niliambia mtu, do you know sikuzaliwa nikiwa miaka niko nayo? Kuna kasafari tumepita, na kwa hivyo nikiangalia nyuma nikuangalie nione mahali napita, naweza kuambia mahali naenda, kwa sababu I have been there. Praise the name of the Lord. And so every Ruth must listen to Naomi. Ambia jirani yako, Naomi wako ni nani? Nani anakuongeleshanga? Nani anakukatazanga? Unajua wale wenye wakatazangu ni wako na shida. Wanajipika na wanajipakua na wanajikula. You know, like you are your own boss and your own intercessor and your own everything. You will need people to help you. So tell your neighbor, get help. Get help. Read books. Get information. Train. You cannot be a good farmer if you're not working with other farmers. Unajua, huyu huyu anafanya hivi na huyu anafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Train, get help and look for help. Amen. Number four, and then we finish. So I wanted to just to say that do not walk alone. Do not walk alone. Then I'm going to say something, and I know we are, I'm going to say something. In my younger years, I had a lady I walked with. And kwa sababu this is something that is known by everyone, that in our blood is hot when we are young, and the temptations are very many, and the things that happen in our lives are too many. And we decided to walk with each other, tusianguke kwa majaribu. And I would call my friend and tell her, oh, Modhema, today, if God does not help me, I cannot be able to contain myself. And we would talk and talk and tell me, Lucy, tutoke. Let's watch a 20 round. And at some point, she was going to say, are you okay? Now we are okay. Now go back home. When the temptation is too much, do you have a person you can be able to trust with your life? Praise the name of the Lord. Nilisikiza jamaa mmoja akisema, I was teaching somewhere, akasema kwamba kuna wakati he had watched a funny movie and our bodies react to these movies and everything, and he's a single father. And he decided, mimi nikikaa kwa hii nyumba zile mambo nitafanya, masturbation and everything else, and nitatoka nje niende nikakae na wochi. Wochi wake alikuwa ni mtu mzee. Wakakaa chini akamuuliza, sasa majaribu ikikuja hivi, and sat down with him and they talked and talked until this man is okay. Akamwambia sasa rudi kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Tafuta msaada. Amen. Tafuta mtu mwenye unaweza pigia simu mwambie, by the way, mimi kuna kasichana kananisumbua na haka if I don't, just talk to someone, get someone, and there is nothing as much, like kuna watu ambao Biblia inasema kwamba there are people who respect themselves and they are destroyed. Watu wenye wanajipatia heshima wanasema mimi siwezi enda kusema na struggle na masturbation na struggle na kitu fulani, na wanakufa wenye peke yao. Bwana asifiwe sana. Kwani nikikwambia ni mambo ni watu wangapi utaambia hii Kenya hii mimi? Na najua ufanyaje kazi KBC. Imagine na mimi nitasaidika. Bwana asifiwe sana. Nikikuongelesha uninenee, tutembee na wewe, and it is going to get out of my system. Amen. Praise the name of the Lord. These feelings don't stay forever. They don't stay forever. Praise Amen. Get someone you can tell. Na wewe, kuna wakati kuna kijana alikuwa anafanya kazi downstairs, mimi nilikuwa nafanya juu. Nikimpata kwa shift, everything used kunakorogeka kwa kichwa yangu. This guy was everything that I have ever wanted. And I walked to the lady and told her, mimi kuna kijana anafanya kazi that one. That's why I don't know what to do about this person. And I was able to pour my heart. This lady held my hand and told me, Lucy, I know you're a preacher. It is okay. It shows you are normal. Praise the name of the Lord. It shows you are normal and you can be able to recognize good things. Now let me walk with you. And tukatembea na huyu mama until I was able to see the guy and feel nothing. Praise the name of the Lord. Si niliokolewa na hiyo kitu. Kama nilikuwa nimebeba mamizigo, si mimi sikupata. Kama nilikuwa nimebeba ugonjwa, sikupata. Bwana asifiwe sana. Lakini si kwa sababu nilikuwa na nguvu, kwa sababu nilishikwa mkono. Ambia jirani yako, tafuta msaada. Wacha kujifanya wewe ni otero, ati huwezi. You can be able to fight everything. Wakati mambo yanakuwa magumu, tafuta mtu. Praise the name of the Lord. Unaweza mwambia my friend, ona wanyu nangĩhunjia, na ngĩaria na thiomi makwĩ mũndũ. Praise the name of the Lord. All of us go through that. Don't be usidanganye. Kwanza the preachers have more temptations than everyone else. They have more temptations than our hapa, they have more, because we are more targeted by the devil. Praise the name of God. Na nikikaa hapo unajua naona nyinyi wote. Nyinyi naona nyinyi wote. So kuna vile na kuna mwenye kwa akili yangu najua ningependa bwana yangu akae hivi ama akae hivi. Naweza anza tu maombi tu ujinga by the way. Naweza kuomba bibi yako akufe unioe. Praise the name of the Lord. And so if I am tempted in that way, kuna mtu mwenye unaweza ongea na yeye. Praise the name of the Lord. Mwenye anaweza kushika mkono akwambie Lucy, hata kama you don't go that direction. Tell your neighbor, get help. Usikufe peke yako kwa nyumba. Ati kwa kitanda unaugua tu na mama. Piga simu ambia mtu wacha nikwambie leo ni kubaya. Praise the name of the Lord. The Bible says anyway. Now get help. Tumeelewa tutafuta msaada. Bwana asifiwe sana. Na msaada ingine inapatikana when you go out there and look for help. Sit with people, talk with them. We have gone through things, we can be able to hold your hands. You're not the first one to be tempted by the way. You're not the first single mother. Praise the name of the Lord. No, usifanye, usiwache watu wakuue na wakumalize ati umeanguka. You're not the first person to do this. Solomon alikuwa na 100, 1,000. Praise the name of the Lord. You're not the first one, but don't die there. Praise the name of the Lord. Don't die there. Get up and get help. Number 4, trust the process. And nilisikia asubuhi tukiambiwa tusitafute wenye wako na magari. Bwana asifiwe sana. Mnaweza chukua jamaa, tafuteni gari yenu. Hiyo iko na utamu kuliko yenye unapata ishatengenezwa. Praise the name of the Lord. Trust the process. The little beginnings, the little, little things. Eka 100 leo, kesho eka 200. Like buy your own car. Kuna ile pride yenye unakuanga nayo, hii ni gari yangu, hii ni kashamba yangu, hii kikombe ni yangu. Si kupewa kupewa kila saa, jitafutie. Praise the name of the Lord. Kuna mtu niliambia nikisikia, if I know, anyway, let me go to that. Trust the process, because this is a journey. We will get there. Praise the name of God. We will get there. We will get to a place where we have stood. Tumeinuka na tumesimama. Tutafika hapo. Lakini ukisimama leo and it is very difficult. The shining does not happen to just ugekia mwakire. Tukiasha moto sinaanzaga na kaspark. And then tunapepetia inaendelea. Makaa mbili zinapata moto. Makaa tano. The problem with our youth, they want to get rich instantly. They want to get, like ni pesa pap. Wanataka niweke ATM na pesa imetoka na hukuweka kitu pale ndani. My friend, ukiweka ATM kama hakuna kitu kwa banki yako, hakuna kitu utapata. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usiwekange pesa ile wakati utahitaji utaweka tu ATM yako na trust the process. Build yourself up. Praise the name of the Lord. In the wisdom, in knowledge, with money, with relationships, build yourself up. The rising happens after, no, that the shining happens after the rising. Praise the name of the Lord. Hautainuka tu leo na umeshine. Sitainuka leo na mimi na Apostle Kimani tutapelekana hivi, kuna kasafari ameenda. Praise. Ukisikia stori zake unasemaga, he Mungu, wacha neema hiyo ikae. Like because I don't want to go through the process. Wakati Apostle Kimani alisema, I really love that man. He said that ukitaka baraka za Ibrahim pia zinakujanga na majaribu ya Ibrahim na mateso na mambo ya Ibrahim. Kwa hivyo hizi vitu zinapelekananga. Bwana asifiwe sana. Everything has a price tag. Amen. And so whatever you Desire. Kila kitu ambacho unataka, tafuta pesa ya kununua hiyo kitu. Si maneno ya kwenda kuclaim gari. But we know these things are not claimed. You will make sure you have some money to go and buy the car. Utafungwa bwana. Praise the name of the Lord. And I claim in Jesus' name. I claim a good marriage. These things are worked for. Amen. And so let us invest and trust the process. Amen. Tunaongea na watu. Kuna mwenye ananielewa? Hizi vitu si instant. Sitakuwa nilikuwa naambia vijana wengine mahali, sitakuwekelea mikono Sami because we are molding you to be the next preacher. Sitakuwekelea mikono nikwambie receive the book of Isaiah na yote ikuwe downloaded. Receive the book of whatever na yote ikuwe downloaded. Ni wewe mwenyewe ukae chini na kitabu cha Isaiah, learn, memorize, meditate it. It is not automatic. Praise the name of the Lord. So go through the process. Amen. Go sit down with the book of Isaiah. Ukiona nikianza ku quote verse fulani, unajua nilikuwa naangalia mabishop. Nasikia akiquote nasema watu wanapata wanafikanga hapo ati. Nikaanza kutamani naweza taka kuno. Unaona the apostles are preaching, anasema hii, anasema hiyo shida kwani huyu mtu. Kuna anointing fulani inakujanga and I realized these people sit down with the word. They have gone through the process. Amen. Sasa wewe unataka uamke kesho asubuhi, wewe haukubeba mimba lakini wewe ni mama. Eh? Hautaki, you don't want to carry the pregnancy but you're a mother. You don't want to build your business but you're the CEO. You know, we don't want to pay, to go to wherever and umeelewa what I'm saying? Mmenielewa? Trust the process. Go through the process, pay the price for it. And now number 5, and this is the last one. Learn to pick yourself up when you fall. Praise the name of the Lord. Tunaongea juu ya arise. Arise and shine, for your light has come. Hii safari watu wanaangukanga. Na ukianguka sio mwisho wa dunia. Praise the name of God. Kuna mahali nilienda Bishop, acha niseme hii. Kwa sababu roho yangu ilikuwa inasikia na mambo. When I was young, I got saved at a very young age. Ni wakati nilimaliza form 4 in college, I backslid, nikarudi na huko kwingine. Then now I was called last week kuhubiri kwa PCEA fulani. Na ni wakati nilienda hapo nikaona mauso zenye zinaniangalia ni zile zinajua miaka yangu ya kuanguka. Mimi nikasema kenye kalikuwa kameokoka then kakaanguka. So uso zenye zinakuangalia ni zile zinajua miaka yangu ya kuanguka. Washeni kukutana na mimi kwa kakona fulani kabaya. And so they're looking at you with that judgment. You know, with that judgment and everything. Na mwingine but then there's one who asked, Nerusi Olaguchia. And she was like, how? This one, ni Lucy anahubiri. Because wamenijua miaka yangu ya kuanguka. The Bible says in the book of Micah 7 verse number 8, do not laugh over me, O my enemy, for when I fall, I will yet rise. Praise the name of the Lord. Jifunze kujinenea, ona ndagwa no gũkĩra. Praise. Usikae hapo chini kwa sababu kila mtu anasema Lucy alifanya. Na nikawaambia by the way nilisamehewa. Mimi nilianza hapo kwa sababu lazima ningewaelewa. By the way nilisamehewa. Yenye mnajua sikuangi huko tena. Sasa Mungu na mimi tulianza page mpya. So I want to bring you out up to speed. Nilianguka, nilikuwa nimeokoka, nikaanguka na nimerudi kwa wokovu na sasa mimi ni mhubiri. Praise the name of the Lord. Learn to encourage yourself and pick yourself up again. Praise the name of the Lord. That's the last thing I say. I'm going to say, learn to pick yourself up. The Bible says, do not laugh. Take Micah 7 verse number 8. Do not laugh over me, O my enemy. Do not praise the name of the Lord. Because on Adawa, even when I fall, I will rise again. I don't know how much and how far you have fallen. As a young person, sijui umeanguka kiwango gani, kuna kuinuka tena. Mama alikuwa ananiambia, ni ulimoko wa utinde hao. Ni ujinga kuanguka ushinde hapo. Amuka, jipanguze vumbi, tembea. Praise the name of the Lord. Tuta wengine the people are going to catch up on the way. Praise the name of the Lord. So whether we stand here and condemn you and say things, there is a God who says that now there is no more condemnation.
Yes.
Praise the name of the Lord. There is no more. Mimi sina mashtaka by the way mbele ya Mungu. Watu wanaweza weka mashtaka. I realize maybe I almost 30 kutoka nifanye ile kitendo nilifanya. It is almost 30 years since I did, but there are people who are still there. Praise the Lord. Haya wawe, there are people who are going to be still there, but for you, rise up. Sisi tusimame na tujiombee.
Amen. Oh, Jesus.
And we work on ourselves.
Hallelujah.
We are talking about arise. And nataka tuambie Bwana kwa sababu masaa yetu imeenda sana. Kwa dakika moja, That rejoice not all my enemy, all my enemy. When I fall, I will yet arise. When I sit in darkness, the Lord shall be my light. Bwana atakuwa mwongozi wetu. Sijui kama umeshika mambo yote ambayo nimesema. Number one, nimesema, number one, I say that hii ndio maombi tutafanya. Engage, connect yourself with the source of strength. Number two, do not keep quiet. Si tujiombee. Mwambie Bwana, mimi sitanyamaza. I will not take whatever is served for me. I will not have to watch every pornographic movie just because it has come. I will pick my own menu. I will pick my own meal. Mimi nitakula chenye Bwana amenipatia katika jina la Yesu Kristo. Wanarika wote tunajiombea na tunasema kwamba mimi sitanyamaza. Si lazima nikuwe kile kitu baba yangu yuko, naweza simama kivyangu katika jina la Yesu. I want to see us praying. I want to see us talking to God and telling the Lord, Lord, you're teaching me, you're training me. Nipatie neema ya kutrust the process, ya kutembea na wewe, niende kujua na kuona yale mambo ambayo unafanya. Sisi tunajinenea kila moja, tumesema tusinyamaze, na tukasema tukinyamaza shamba letu litapandwa magugu na shetani, na itatubidi tuvune chenye kimepandwa. Ambia Bwana, nisaidie kupanda shamba langu, nisaidie kupanda shamba langu, na ili mazao ambayo yatatoka kwenye shamba langu ndio yatakuwa faida yangu katika jina la Yesu Kristo. The other thing we say, Bwana, nitumie msaidizi. My God and my Father, every young man is saying, Lord, send me Paul. I am Timothy, nitumie Paul. Send me Paul, mwenye atanisaidia, mwenye atanifunza, nisaidie msaidizi, nitumie msaidizi katika jina la Yesu Kristo. Si Bwana kila na Ruth leo apate Naomi wa kumwelekeza, wa kumfunza katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na sasa tunaomba na wenye wameanguka katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba hata nikianguka nitainuka tena, hata nikianguka nitainuka tena. Huu si mwisho wangu, huu si mwisho wangu. Ewe adui, usifurahie na usishukuru, usifurahie kwa sababu nimeanguka. Niangukapo